Nini umetualika hapa na ni nini hapa hasa unataka kukifanya? Karibu sana. Ongea alafu utawaambia. Alafu on count tuta.
Haya, bismillah. Naombeni niwakaribishe muone hiki, naamini mtakuwa mko pamoja na mimi kwa kila hatua. Naamini kinawafaa, ndio maana nikakifanya, lakini naombeni sana support yenu sana sana, na pia nimefurahi, sikutegemea ukubwa huu, lakini naona umekuwa ukubwa huu. Nashukuru Mungu na nashukuruni mmoja mmoja, kila aliyoko hapa ana nafasi kubwa sana kwangu. Ni wengi, lakini mkadhani siwaoni, naona kila mtu. Nawashukuruni mno mno sana. So naombeni niwakaribishe. Kwa nini nimewaita leo tarehe 5 mwezi wa kwanza, siku ya hii ya Jumatatu? Naombeni niwaambieni karibuni sana. Bismillah.
Okay, tutakuwa na countdown, si ndio eh? Alafu tukisha countdown utakuja kutuelezea hiki ni nini sasa. Si ndio? Nadhani tuko tayari, si ndio? 5, 4, 3, 2, 1. Leo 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 leo. Kazi ipo. Leo leo.
Wayuka wakola ebintu tukole byangu, ebintu tukole byangu.
Jamani.
Tukola like.
Jamani, anafungua biashara. Inatosha kweli?
Wenye mabegi mrudi nyuma. Tumehesabu mchele.
Sasa hizo mic ziliona zitasikika.
Watu wenye mabegi waandishi.
Kamera zipo eh?
Jamani, jamani karibuni sana. Asma sasa Asma ametuleta kwenye jambo lake na jambo lake ndio hili hapa. Nadhani mwenyewe anaweza akaliongelea vizuri zaidi na sisi tukawa shuhuda.
Inatosha?
Patie huko nasikia.
Ah, okay, sawa. Habari tena, wakati kwa muda sijui nisemeje, nimechanganyikiwa kidogo. Lakini nimefurahi sana. Hapa panaitwa Asma Staples, ni duka la vyakula, lakini kama mnavyoona kuna nafaka na kuna baadhi ya bidhaa ziko kwa majina yangu. Kwa mfano pia kuna lishe, sembe, dona na baadhi ya bidhaa zitakazokuwa zinakuja mbeleni. Mimi naomba niwakaribisheni sana Asma Staples. Mungu awabarikini sana. Sina cha kuambia, lakini nawashukuruni sana kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi naamini shughuli ni watu na watu mmekuja na mmeniitikia. Mlikuwa mna uwezo wa kufanya ratiba zenu lakini mmekuja. Naomba niwakaribishe hapa ni Asma Staples, niko Sinza Vatican. Karibuni sana sana. Kubwa zaidi nawapendeni mno na asanteni sana.
Kwa hiyo rasmi launch ya Asma Staples imefanyika leo tarehe 5 mwezi wa kwanza, na kuanzia sasa bidhaa zako zote ambazo unazihitaji ni one stop shop, ambapo hapa utapata unga, nafaka za tofauti tofauti, lakini pia na bidhaa zingine za matumizi ya nyumbani. Asma, asante sana. Asma, asante sana. Mama Mawigi kama mgeni rasmi. Yaani wote mliopo hapa wageni rasmi wote. Mtakubali.
Jamani, habari zenu za jioni. Mimi nimefurahi sana. Kwanza mimi Asma alivyonialika akuongea vizuri, akasema mama nafungua duka, akasema hivyo siji. Why hatufunguaji maduka? Viositi. Tumezungushiwa mabati unalala humo humo. Haipo hiyo. Si tunaanzaga na mini supermarket kama hivi. Hapa sasa tunaelekea kwenye supermarket, tunaelekea kwenye mall.
Sawa.
Hivyo ndio vitu vyetu.
Sawa. Sawa.
Hongera sana Asma. Sisi hatunaga mambo madogo. Unajua ukitaka kufungua viduka unafungua huko Bukoba, Kashai na Nyamkazi. Si maeneo yako. Ukija Dar unakuja kufungua vitu vikubwa. Sisi hatujaji mjini kutafuta. Tunakuja kutumia na kutengeneza vitu, si ndio? Ukiona mtu anaathirika hapa mjini, wengi wananiambia kama Mama Wigi unajidai, oh haya, mbona tunaona haya wanafanya biashara za ovyo ovyo. Ukiona mwana anafanya biashara za ovyo, yuko kwenye PhD.
Anafanya utafiti. Yes, ni kweli. Na ukiona kweli anafanya biashara ya ovyo na amesimama nayo, jua hiyo ya akaiongeza mbele. Ni muha. Yeah. Hongera Asma.
Tunao dada zetu hapa ambao they are always with you, na hata leo ulivyoweza kuandaa hili jambo wamefika hapa. Tunataka tusikie nao wanasemaje kuhusu jambo hili baada ya kujua sasa ulichowaalikia ndio hiki. Mheshimiwa, mimi nakuita mheshimiwa mpaka.
Amina, amina.
Karibu sana.
Asante. Habari zenu? Binafsi napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza sana. Namshukuru Mungu kwa niaba yako na kupongeza kwa mazuri unayofanya. Nimekufahamu muda mrefu sana, nakumbuka kipindi kile ndio umekuja kutoka mikoani ukiwa mdogo mdogo, lakini nilikupenda tangu siku ya kwanza kwa sababu nilikuwa naona the way tukizungumza, naona future yako inafanana vipi. Nikisema miongoni mwa superwoman, wewe ni miongoni mwao kabisa. Nakutia moyo, nakupongeza. Hakuna kitu chepesi. Najua unafahamu toka mwanzo ulivyokuwa unajipanga kuja hapa kwenye duka lako kubwa zuri hili. Yapo uliopitia, lakini uliacha, ndio maana umefika hapa. Na hii safari haitakuwa rahisi pia. Utapitia changamoto, lakini sio ya kwanza, sio ya pili, sio ya tatu. I am so proud of you na kuombea. Na unachotakiwa kujua tu, katika watu labda 10 wanaokusilie, katika watu 10 ambao hawataacha kukusupport, mimi naweza kuwa katika top 3 yako. Yaani niko pamoja na wewe na kupenda. I am so proud of you. Sijawahi kuacha kukwambia do this, acha hiki, tufanye hiki, nenda hiki. Hata kwenye hili nimeparticipate kwa kiasi kikubwa. Nakupenda sana, usilie yani. You are a superwoman na ninakuona mbali zaidi inshallah. Mungu akubariki sana. Nakupenda sana.
Safi, safi. Penda hii nzuri sana. Ni nzuri sana. Dada Ray, ehe, una cha kusema baada ya kuona biashara ambayo Asma amefungua?
Okay. Assalamu alaikum. Binafsi kwanza nikupongeze sana Esma. Umefanya kitu kikubwa na kitu kizuri. Mimi ulinipigia simu ukanialika nije kwenye uzinduzi wa duka. Akili yetu mara nyingi tunawazaga labda ni duka la nguo, ni vitu fulani hivi vya usichana usichana, lakini kuja na kitu kama hiki ni kitu kizuri na nimefurahi sana kwa sababu umekuja kitofauti na duka limekuja tayari ikiwa liko full. Mama Mwaligi amesema ni mini supermarket. Kwa hivyo nikupongeze sana na Mwenyezi Mungu akubariki kwa hicho ulichokianzisha, basi tukapate na branch nyingine nyingi kupitia hii unayoifanya biashara ulioanzisha, na namshua umeshajipanga kiasi ambacho kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo hata shopping inaweza ikaanza leo, si ndio?
Ndio.
Basi mimi leo nitaanza kwa kufanya shopping kidogo.
Sawa. Sister, karibu sana. Tusikie leo unamwambia nini Asma. Taratibu jamani.
Jamani, mchele tumehesabu, mabegi tumehesabu.
Clinton, taratibu.
Assalamu alaikum.
Usikae kwa wingi eneo lenye ya kubebeka.
Waalaikum salam.
Jamani, mimi sina mengi ya kuongea, mdogo wangu Asma, ila tu nimefurahi sana, maana alivyonipigia simu akaniambia, dada, nafungua duka, sikujua ni kitu gani ambacho.
Sawa? Tuko makini ndugu zake, tuko nyuma huko tunashuhudia. Mmekaa sana kwenye roiko jamani.